Na mtazamaji wa Dodoma TV, hapa nilipo hivi sasa ni katika kanisa la TMC, kwa maana ya kanisa la Tanzania Methodist Church lililopo hapa katika eneo la Ihumwa jijini Dodoma, ambako ndiko mwili wa Baba Askofu Joseph Bundala aliyefariki Mei 16 utakwenda kuhifadhiwa hapa. Shughuli iliyopo kwa hivi sasa hapa ni kwa ajili ya maandalizi sasa kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, na waumini wa kanisa hili la TMC ama Tanzania Methodist Church wameungana na waumini wengine wa makanisa mengine ya Kikristo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Katika wakati wa kuaga mwili wake, hotuba ama taarifa fupi, historia fupi ya marehemu imeelezwa hapo pia, lakini kifo chake kikiwa bado hakijatajwa na kuwekwa wazi kwamba chanzo ni nini, vyombo mbalimbali vya usalama vikiwa vinaendelea kufanyia kazi kuweza kutoa taarifa zaidi ya undani kwamba kifo chake kimesababishwa na nini. Mimi ni Alfred Blahe, mwenzangu ni Ignas kwenye kamera, na tutahakikisha tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa katika kanisa la TMC Dodoma.
Na kanisa la TMC. Taarifa zilipotolewa kwa ajili ya tukio hili, watu wa kwanza kuandika habari walikuwa ni waandishi wa habari, na waandishi wa habari na wengine wakaongeza na chumvi. Halafu tena mwaka huu kama midomo ingekuwa TRA wanakusanya kodi, mwaka huu tungevunja rekodi ya taifa, kwa sababu redio mayai, redio chips zimeongea mengi na mengine hayapo hata kwenye taarifa, wameongeza. Lakini sisi maneno hata kwenye kanga yapo, hayatubabaishi, hayatutishi wala hatutaogopa, maana yupo Yesu ambaye ni mfariji.
Amen.
Sasa hofu iko wapi?
Amen.
Hofu iko wapi? Alianza kazi ni Kristo, sio Bundala, sio Byamungu, sio Nyanza wala Siso. Yupo Yesu Kristo ambaye alianza kazi hii.
Amen.
Kwa hiyo TMC sisi tunasimama imara kwa sababu tunaye anayetutia faraja. Alafu mimi huwa sina hofu kwa sababu moja, yaani katika umati huu tunakwenda kwa zamu tu, hakuna atakayesalia hapa.
Amen.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mtu mmoja, sio upande wetu, na upande tofauti. Huyu alinifariji sana. Wakristo wengi walinena maneno ya kutubeza, lakini shehe mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa waraka wake alioandika ni mtu wa kwanza kutufariji na kusema lazima tuangalie mambo mawili: kwanza, heshima ya kiongozi, na pili, kanisa la Mungu.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Njoliba, nimetoka wilaya ya Bahi, kijiji cha Lukali. Niliposikia msiba huu kwa kweli tulisikitika sana. Ukoo wa Bundala sisi ni ndugu zetu, tumefahamiana nao miaka mingi. Kwa hiyo tulisikitika sana kusikia msiba huu kwenye vyombo vya habari. Nimetembea kama kilomita 75 kuja kwenye msiba. Kwa hiyo tumefika, tumemsindikiza mwenzetu katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo huu msiba ni wa kwetu. Ndiyo.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli, askofu. Alikuwa hana ubaguzi wowote, alikuwa mpenda watu, injili yake alikuwa anaipeleka jinsi inavyotakiwa. Kwa kweli alikuwa mchungaji mwema.
Kiukweli huyu mtu Bundala alikuwa ni mtu mzuri kwetu, alafu pia yule ni kakaangu, maana ni rafiki wa kakaangu kabisa. Mimi toka nasoma huyu kaka alikuja hapa akaanza huduma yake ya uchungaji, kwa hiyo mpaka anajenga lile kanisa tumekuwa naye muda mrefu. Kiukweli alikuwa mtu wa watu, hana shida na watu, ni mtu tu mzuri kwetu, mpaka akaamua kuhamia huku Ihumwa kuja kujenga kanisa lingine, lakini tumekuwa naye katika huduma, tunashirikiana kila kitu. Lakini mpaka hapo juzi umauti ulipomkuta pale, ilikuwa ni usiku. Sisi tumepata taarifa kama saa 3:30 kwamba askofu amejinyonga. Kweli tulipofika pale kwenye tukio tukakuta watu maskari wameshakuja ndo wanachukua mwili wake. Kiukweli tunasikitika sana, tumeumizwa, hata wananchi yani hapa hatuna la kufanya, sijui tunafanyaje. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu ampumzishe kwa amani.
Kwa majina naitwa Mchungaji Kalebi Muhawi. Kwa kweli msiba huu binafsi umetusikitisha sana.
Labda tu kama nitaja nafasi yangu nyingine, mimi ni katibu wa chama cha walemavu mkoa wa Dodoma. Binafsi msiba huu umetusikitisha sana na umetuumiza. Bundala alikuwa ni rafiki wa watu wenye ulemavu hapa Dodoma, na amekuwa akisaidia pia kwa mambo aina mbalimbali. Kwenye kumbukumbu zangu pia kuna kipindi aliwahi kutoa virehani kwa ajili ya watu wenye ulemavu tukawagawia, lakini kuna kipindi pia aliwahi kuwezesha ada kwa baadhi ya watu wenye ulemavu wakaenda kwenye vyuo vya ufundi, na alikuwa ni mkereketwa mkubwa sana, na nyakati zingine tulikuwa tunaongea, jamani, mnaendeleaje? Kuna nini kipo kwenye vyama vyenu? Na sasa alipofika mahali kwa askofu mkuu kidogo ubizo ukawa mkubwa, akasema jamani, situlii, lakini bado nawakumbuka. Na mambo yamekuwa mengi, lakini nawakumbuka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa karibu sana na watu wenye ulemavu wa Dodoma. Tuliposikia binafsi kwa kweli limetusikitisha sana, lakini hatuna cha kusema, maana Mungu ameruhusu liwe hivyo. Kwa hiyo inabidi tu tuendelee kushukuru kwa namna hiyo.
Asante. Majina yangu naitwa Ruben Michael Kodi au Mchungaji Kodi wa kanisa la Tanzania Missionary Revival Church, kifupi ni TMRC. Natumika madhabahu pale Nzuguni B Dodoma. Msiba huu umenigusa sana kwa sababu sio tu kukaa Nzuguni, lakini pia pale Ipagala mahali alipoanzisha huduma hii ya kanisa la Methodist. Kiukweli sisi tulikuwa wenyeji wake kipindi hicho anaingia mpaka hata huduma anaifanya, tulikuwa sisi wenyeji wake, lakini tumeishi naye vizuri. Askofu Bundala alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mshauri, aliendelea kuwa na elimu, yani kwa namna nyingine aliendelea kuwafundisha watu vitu mbalimbali, kwa sababu pale kanisani palifanyika huduma ya kufundisha watu wazima lugha yetu hii ya Kiingereza.
Kwani katiba zenu katiba unayo? Orodha ya wanachama. Sasa ukatae, kwani kuna ulazima wewe nani anajiingiza nani kamuingiza au kawadanganya?
Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye kweli kila mmoja anamsaidia, anampa ushauri. Hii leo kwa kweli tumeguswa na majonzi. Tunaamini kwamba sio yeye, ila kuna roho ambayo iliendelea kumhubiri yeye. Kwa hiyo kama roho inapoendelea kumhubiri, alitoka katika ulimwengu wa roho akaingia katika ulimwengu wa kuhubiriwa na roho ambayo haikuwa iko sahihi katika maisha yake. Hivyo tulivyosikia hili, kwa kweli tumeumizwa sana, tumeumizwa sana, hatuna jinsi, ila umati huu unavyouona ni kwamba ibada hii sio ilikuwa yake special special kwa sisi ambao tuliobaki, ni kwamba tunaaswa na kuonywa kwamba linapotokea kitu kama hichi tujaribu kujitahidi sana kuwa karibu na watu, kuomba ushauri. Yawezekana kupitia watumishi mbalimbali, yawezekana ikawa msaada kwetu.
Cha kwanza tumeambia wajipe moyo. Kwanza hakuna mkamilifu katika dunia hii. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, huwa tunafanya kujipa moyo kwa sababu sote duniani hapa ni wasafiri. Hakuna atakayebaki hata mmoja. Hilo ni jambo jingine. Jambo ambalo tumewaambia waumini vile vile, kwa sababu imetokea katika kanisa lile jambo kama hilo, huwa tunafanya kulisimamisha, kulifunga lile kanisa kwa muda. Baada ya siku kadhaa, kulingana na tamko ambalo mimi natoa kama kiongozi na utaratibu wa kanisa, tutafanya ibada ya utakaso na kulifungua upya lile jengo tena. Ndicho ambacho tumewaasa waumini, kwa hiyo watulize, waendelee kusali nje mpaka utaratibu wa kanisa utakapofanyika. Kulingana na mazingira na ripoti ya kwanza, kanisa lilipokaa, hasa kamati kuu ilipokaa na kujadili, kwa sababu hatujapata ripoti ya mwisho na muda unaenda na kanisa liko katika huzuni, tukaona tufanye kwa utaratibu wa aina mbili. Tumpe heshima kama kiongozi wa juu, lakini upande wa liturujia maana yake hatutakwenda nayo kama liturujia ya kanisa ilivyo mpaka tutakapopata taarifa za mwisho za uchunguzi. Tutafanya tena kwa utaratibu wa kanisa. Jambo la kwanza tungefanyia kanisani kwa shughuli yote nzima toka zoezi lilipoanza mpaka linapokwenda kuhitimishwa. Tungefanya kanisani kwa kufuata utaratibu wa ibada ya kawaida ya kanisa. Alafu cha pili ndio ingefuata ibada ya maziko, na cha tatu maaskofu wote wangetupa mchanga kwa heshima kama maaskofu pamoja na familia, wachungaji, na utaratibu mwingine ungefuatwa. Na utaratibu wa kanisa la kwetu, askofu anapokuwa amefariki, kuna mambo mawili. Wachungaji ambao ni viongozi wa waangalizi wa maeneo ndio huwa wanaruhusiwa kubeba mwili.
Lakini ile hatukuifanya kwa sababu ni moja ya liturujia, kwa hiyo wamefanya kama wachungaji wa kawaida. Mimi kwa hilo siwezi kujibu kwa sababu mimi nimekuja nyuma ya tukio, nimekuta mwili tayari umeshahifadhiwa na tukaanza harakati za kujua kwamba kifo chake kimetokea kwa namna gani. Na cha pili, kwa sababu tayari mimi nimeachiwa nafasi kama kiongozi wa juu, nikaanza shughuli ya kuliweka kanisa lisipate taharuki kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo nikaanza kutoa taarifa za mawasiliano na kufanya vikao na viongozi ili tujue hatima ya jambo hili ni nini. Kwa hiyo siwezi kutoa kwenye hilo, nasubiri ripoti itakavyokuwa imesema sasa.